Tunakutana hapa wakati mwaka huu ni mwaka wetu wa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Hali ya demokrasia duniani imekuwa inaporomoka. Wataalamu wa mambo ya demokrasia wanaonyesha kwamba katika tafiti zao toka mwaka 2006 demokrasia duniani imekuwa inaporomoka. Hata nchini Marekani ambako pamoja na mapungufu mengi ndiko utaratibu wa kidemokrasia ulipoanza wa kuweza kuchagua viongozi wa kuwawakilisha wananchi, nako demokrasia ilikuwa inaporomoka. Na uchaguzi uliopita wa kumchagua Rais Donald Trump ambaye mwaka 2020 alikataa matokeo ya uchaguzi inaonyesha namna uchaguzi ulivyoporomoka, pia demokrasia ilivyoporomoka nchini Marekani. Jukumu la ujenzi wa demokrasia Tanzania ni jukumu letu sisi wa Tanzania. Ni kwa masikitiko makubwa, hata sisi nchini petu demokrasia imekuwa inaporomoka, na uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka jana tarehe 27 Novemba ni kielelezo cha jinsi demokrasia ilivyoporomoka. Waziri wa TAMISEMI tarehe 28 alitoa taarifa kwamba CCM imeshinda zaidi ya asilimia 99 ya viti vyote, lakini taarifa aliyoitoa tarehe 28 iliandaliwa tarehe 26, siku moja kabla ya uchaguzi. Utaratibu mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeeleza uchaguzi huo utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi baada ya sheria mwafaka ya uchaguzi wa serikali za mitaa kutungwa. Bunge, serikali ilishindwa kupeleka mswada wa kutunga sheria hiyo, kwa hiyo tume huru haikusimamia uchaguzi huo. Mama Samia Suluhu Hassan, na siku hizi mambo ya vyeo yamekuwa ni muhimu, Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilipokuwa nasoma chuo kikuu, walimu tulikuwa tunawaita tu comrade au ndugu, hujui nani profesa nani daktari. Lakini siku hizi wa Tanzania ukimwita Ibrahim, saa Ibrahim ndio jina lako, eh? Ndio ulopewa hilo. Lakini siku hizi mambo ya vyeo watu wanayawekea mkazo. Kwa hiyo na mimi nimuite Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuja na falsafa ya R4, reconciliation, maridhiano, resilience, ustahamilivu, reform, mabadiliko, rebuilding, ujenzi upya. Alitupa matumaini makubwa kwamba kama angetembea katika maneno hayo, ujenzi wa demokrasia ungepiga hatua katika nchi yetu. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa umetupa hofu kwamba yale yale ya 2019 yamerejewa tena. Tunatoa ushauri, tuna rais mmoja tu, Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo rais wetu wote. Ana jukumu la kuhakikisha kwamba yale yaliyofanyika 2020 hayarudiwi 2025. Tusiwaone Watanzania Wanapenda amani, ukadhani kwamba daima unaweza kuwaendesha kama gari bovu. Uvumilivu wa Watanzania una kikomo. Ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa amani ya nchi yetu, kwa umoja wa nchi yetu. Uchaguzi wa 2025 uwe huru na wa haki, matakwa ya wapiga kura yaweze kuheshimiwa. Katika baraza kuu hili tutajadili mtazamo wetu wa chama kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Misingi ya sera za chama cha CUF ni haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Hali ya Watanzania ni ngumu, hali ya maisha ni ngumu. Vijana mnazeeka kabla ya wakati wenu. Kuna vijana unawaona hapo, unaweza kuamkia, kumbe ni kijana wa juzi, lakini hali ya maisha inamfanya azeeke kabla ya wakati wake. Elimu yetu inasikitisha. Elimu ya sekondari Tanzania ni miongoni mwa nchi za chini sana katika elimu ya sekondari, na vijana wanakwenda shule za msingi, lakini elimu wanaoipata sio elimu iliyo bora. Na dunia inabadilika, teknolojia inabadilika. Chama cha CUF kimekuwa kinatoa wito wa kuingiza mafunzo ya kompyuta na kutumia kompyuta na intaneti tokea shule za msingi, watu waweze kuwa na elimu iliyo bora, waweze kujenga ujasiriamali tokea wakisoma. Haya ni mambo ya msingi yatakayoongoza, yatakayoonyesha njia kwenye sera zetu za chama cha CUF. Huduma za afya bado ni tatizo. Tunashukuru alau kwa taarifa ya afya iliyotolewa mwaka jana kwamba inaonyesha vifo vya kina mama wajawazito alau vimepungua. Inakadiriwa sasa vifo vya kina mama wajawazito ni 104 kati ya kina mama wajawazito 100,000.